Naam, moja kati ya matukio muhimu ambayo Kasongo ameweza kuyafanya ni tukio hili hapa la kuweza kuondoa hiyo kamera ambayo ilikuwa imetegeshwa na huyu mwanamke. Ninaamini watu wengi wameweza kufurahishwa na hiki kitendo kutokana na kwamba ameenda kuivunja na kuiharibu mipango ya huyu mchuchu ambaye ana plani kuweza kuzigundua siri ama kuzifichua siri za bwana mdogo ambaye wanamuita Abdul. Lakini pia kitu kingine pia ambacho kimeweza kutrend sana kwenye episode hii ni swala zima la Mr. Mbalamadi kuweza kukojoa na kumsingizia dogo Kasongo kwamba yeye ndiye ameweza kukojoa. Sasa tukumbuke tu kwenye episode pale mwanzoni kabisa mwa episode hii hapa ya 8, Mbalamadi aliweza kugundua siri ambayo inamhusu dogo Kasongo. Sasa Kasongo kitu ambacho alikifanya ni kwamba alirudisha muda nyuma. Sasa huu ni uwezo mwingine wa Kasongo ambao tulikuwa tuufahamu, kama uliweza kuishuhudia vizuri ile scene, na ninaamini watu wengi hawakuweza kuelewa pale. Sasa ngoja nikujuze kitu ambacho kilikuwa kinaendelea muda ule. Kwa nini Kasongo aliweza kurudisha muda nyuma? Ni kwa sababu huyu dogo angemuona tayari kuna mambo yake asingefanikiwa humu ndani. Kiufupi ni kwamba Kasongo alifanya vile makusudi. Sasa moja kati ya tukio ambalo nimekwambia limetrend sana na ni tukio ambalo wengi wamefurahi kwa namna ya kucheka, lakini kuna wengine wamekasirika kutokana na kwamba Kasongo ameweza kusingiziwa kesi ambayo sio ya kwake. Yaani kiufupi ni kwamba pamoja na ujanja wote Mbalamadi kumbe bado anakojoa kitandani. Sasa hiki ni kitu ambacho tumeweza kukishuhudia hapa leo kupitia episodi hapa ya 8. Ni episode ambayo imekwenda kutujuza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwanza kabisa tumeweza kujua uwezo mwingine wa Dogo Kasongo, mbali na kuweza kujua matukio ambayo yanakuja mbele na ambayo yalishapita, pia na huo uwezo wa kuweza kurudisha muda nyuma kama jinsi ambavyo tuliweza kuona pale kwenye tukio zima la wakati ananyenyua kale ka mto pale, Dogo Mbalamadi alipoingia tu basi Kasongo aliweza kurudisha muda nyuma, yani rewind everything. Sasa tuendelee kuichambua sini hii hapa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa kwenye channel hii ya Amaa Films, usisahau kusubscribe, lakini bonyeza neno subscribe kama pia ni mpenzi wa tamthilia hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Who is He, yani huyu ni nani? Sasa hiki ni kitu ambacho ni kikali sana ambacho kinafanya vizuri kwa sasa hapa Bongo. Sasa tuendelee na kuichambua ile scene hapa. Watu wengi wanajiuliza na wanahitaji kufahamu ni kwa nini Kasongo hajamuumbua Mbalamadi kwa kaka yake, yani kwa nini hajamuumbua kwa Abduli? Kwa sababu Abduli alipowauliza wanalipeleka wapi lile godoro, moja kwa moja Kasongo aliweza kupewa kesi ambayo sio yake pamoja na Mbalamadi, lakini Kasongo alikaa kimya akakubaliana na kila kitu ambacho Mbalamadi anahitaji. Sasa hiki ni kitu ambacho anatakiwa kuwa makini sana Mbalamadi, kwa sababu siku brother yake ama baba yake aliyemlea akija kugundua kwamba Mbalamadi anafanya vitu kuweza kumsingizia sana Kasongo au anamtreat harshly Kasongo, itakuwa shida kwake. Sasa hii hapa ni Amaa Films kama nilivyoweza kukujuza ndugu mpenzi mtazamaji, like video hii, subscribe video hii, lakini usisahau kushare video hii. Sasa pia kuna kitu ambacho tumekiona hapa wakati ambao dogo ambaye wanamuita Mbalamadi alikuwa akichafua sakafu wakati dogo Kasongo alikuwa akifanya usafi. Hii hapa itakuwa imenikumbusha kwenye movie fulani hivi ya Jackie Chan, kama uliishuhudia, nimesahau jina lake, lakini ilikuwa ni movie nzuri sana. Yani kiufupi hii scene inafanania sana na ile scene ya kwenye movie ya Jackie Chan. Mwamba alikuwa anafanya usafi, kuna dogo anapita anachafua, yani ilikuwa ni usumbufu wa hali ya juu. Sasa moja kati ya scene ambayo nilikujuza ni hii hapa. Ukijaribu kuangalia kwa umakini ni kwamba kabisa mwamba alimuona Mbalamadi, Mbalamadi alimuona dogo Kasongo akifanya ile miujiza pale. Sasa uliangalia kwa umakini hii scene kweli? Sasa kama ukuangalia ni kwamba dogo Kasongo aliweza kurudisha muda nyuma. Yani kifupi ni kwamba alikuwa amejisahau kucheza cheza hapo na akasahau kwamba kuna watu ambao wamemzunguka, yani kitendo alichokifanya cha kuonyesha nguvu zake, yani kiufupi ni kwamba hakutaka kuweza kuonekana na nguvu kwa watu wengine, hususan huyu bwana mdogo Mbalamadi. Sasa watu wangefurahi sana kama Mbalamadi angeona uwezo wa Kasongo ili aweze kutoa heshima kidogo, yani kiufupi ni kwamba aweze kumheshimu, kwa sababu tunafahamu Mbalamadi hawezi kumheshimu Kasongo kama Kasongo hataweza kuonyesha nguvu zake mbele ya Mbalamadi. Ila huyu dogo haikia Mungu anakera sana, anakera eti chokola. Sasa chokola hapo ni nani kati ya Mbalamadi na bwana mdogo ambaye ni Kasongo? Wote tunafahamu kwamba chokola ni Mbalamadi, ila ninachomkubali sana bwana mdogo ambaye anakwenda kwa jina la Mbalamadi ni kwamba anajikubali sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimenifanya niweze kumkubali sana bwana mdogo Mbalamadi ni kwenye ile scene ambayo ilimuonyesha Mchuchu akitaka kuja kuweka kamera kwenye chumba cha Mr. Dubu ama Mr. Abduli. Sasa dogo aliweza kusimama kidete, japokuwa alifanya vile kutokana na kwamba ana tabia mbaya.
Lakini kuna namna aliweza kusaidia kama jinsi ambavyo uliweza kuona ndugu mpenzi mtazamaji pale. Yani kiufupi ni kwamba aliweza kufanikisha swala zima la kumzuia binti ambaye wanamuita Mchuchu aweze kushindwa hatua zake alizokuwa amezianzisha za kuweka ile kamera kwenye chumba cha Mr. Abdul. Sasa kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho kilionekana kama anadharau ama hana heshima kwa watu wazima, lakini ukijaribu kuangalia kwa upande mwingine ni kitendo ambacho kimesaidia baadhi ya vitu. Yani kiufupi ni kwamba alimrahisishia dogo Kasongo kazi ya kuanza kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kwa Mr. Abduli. Sasa hiki ni kitu ambacho tulitakiwa tukione kabisa, na ni kitu ambacho tulitakiwa tumpongeze bwana mdogo ambaye anakwenda kwa jina la nani? Anakwenda kwa jina la Mbalamadi. Lakini kama ulijaribu kuangalia vizuri kwenye tamthilia hii hapa, ni kwamba kuna maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa, ni maneno ambayo yanaashiria uhalisia kabisa. Sasa hiki ni kitu ambacho waigizaji wengi wanatakiwa kukifanya na nimekiona kwenye tamthilia hii hapa, lakini kwenye tamthilia zingine sikioni. Yani kiufupi ni kwamba hayo maneno ambayo yalikuwa ni ya uhalisia, ni kwamba humu ndani walikuwa wanatukana kimaukweli. Ukijaribu kuangalia binti ambaye anaitwa Mchuchu ana mwanya. Sasa hili lidogo Mbalamadi lilikuwa likimtukana likimtania kuhusiana na huo mwanya, lakini pia ukijaribu kuangalia Mbalamadi ana tuchunusi chunusi tu kama tuwili tutatu. Sasa binti naye Mchuchu alikuwa akimtukana kuhusiana na chunusi. Sasa ndio maana nikakwambia kwamba humu ndani pia wamecheza uhalisia, yani kiufupi ni kwamba wako serious na kazi humu ndani. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kujivunia ndugu wapenzi watazamaji, na ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanya wakati tunafanya uigizaji. Sasa hii ndio tamthilia ambayo nimeona kwamba wanaigiza baadhi ya vitu kwa uhalisia zaidi ukilinganisha na tamthilia nyingine hapa. Sasa kitu ambacho wanatakiwa kufanya ni wao waige kupitia tamthilia hii hapa, na ndio maana nimetokea kuikubali sana. Lakini yote 8 9 Mbalamadi amefanya fresh sana. Yani kiufupi ni kwamba ukijaribu kuangalia kwenye sinii hapa, Mbalamadi amecheza unyama. Yani kiufupi ni kwamba amecheza kama Pele kwa jinsi ambavyo aliweza kumfukuza Mchuchu humu ndani, na tunafahamu Mchuchu hakuwa na lengo zuri kuweza kuingia kwenye hiki chumba, alihitaji kuweza kutegesha kamera ili aweze kurahisisha mipango ya bwana ambaye wanamuita Simon Wambura. Sasa kuna siri nyingine ambazo zimekwenda kufunguka. Kuna siri nyingine ambayo ulikuwa huijui. Nafikiri kama uliangalia vizuri tamthilia hii hapa utakuwa umeijua hiyo siri. Ni kwamba Simon Wambura ana jina lingine huko na ana mpenzi mwingine ambaye hatujamfahamu jina lake, lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa anaitwa Masudi. Sasa Masudi ni nani na Simon Wambura ni nani? Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kujiuliza. Lakini pia ndugu mpenzi watazamaji, tumeona kwamba Simon Wambura anawatubia wa mabinti na aliweza kumwahidi atamuoa huyu binti ambaye wanamuita Mchuchu, na ndio maana huyu Mchuchu anafanya kazi ya kuigiza kama mpenzi wake na Abduli, ili mwisho wa siku aweze kuchukua siri nyingi na kumpelekea Mr. Simon Wambura. Sasa hizi ni siri ambazo zimejichimbua huku ndani kwenye hii episode. Tumeona Simon Wambura na jina lingine linaitwa Masudi. Sasa Masudi ni nani na Simon Wambura ni nani? Nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, usisahau kusubscribe.